Akatoweka tu kimaajabu, kwanza kaagiza tu totolo mule ndani, hata ile taa anavyoiwasha ile iwaki. Afu kapotea pafu. Taa ilivyorudi mwanga uvorudi tu naona mtoto simuoni.
Kwa alipotea.
Alipotea baba. Baba hapo nikasema mtume, leo bwana nimeingia choo cha kike tayari humu. Nyumba yote nishaona mauzauza tayari. Baba na hadi sioni mapicha tu maajabu ajabu, leo naona live. Mimi sasa pale lakini naongea moyoni hapo naogopa, mara huyo naona ji kanijia mtoto.
Akarudi.
Akarudi akasema umeamini sasa? Nikamwambia mama, hapa nimeamini, lakini mama naomba mimi na wewe tuachane. Akasema kuachana mimi na wewe haiwezekani. Labda wewe ufe ndio utaachana na mimi. Akasema
Akakwambia ufe sasa.
nikaona bwana wewe kizangazanga tena leo. Mambo gani hayo? Sasa mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tena isha kuwa tayari mtihani mzito. Nikaona hapa cha msingi niombe msamaha kwa, nikamwambia Mariam, bwana naomba nisamehe kama nimekukosea, naomba mimi na wewe tumalizane tu. Akaniambia mimi nimekupenda mfalme kwa dhati, ndio maana nimekuonyesha maajabu, na mfalme hizo hela unazipata kwa sababu yangu mimi. Mimi nikamwambia Mariam, mimi nashindwa kuishi na wewe hali yenyewe ndo kama hiyo. Akasema bwana tuliiche kitambo tu hadi sasa hivi utashindwaje kushindaje kuweza. Mimi nikasema mtoto huyu bwana, mtoto ananitia matatiani. Anafikiria sasa moyoni, akaniambia usifikirie kitu chochote, utaishi tu na mimi. Nikamwambia basi sawa. Kwetu tunaongea, nashangaa usingizi ukanijia tu ghafla cha. Umenijia saa 10 ananiamsha, ananiambia bwana mimi nataka niondoke.
Kwa ulivyo
Sasa mimi nikamuuliza sasa, unaenda wapi kati wewe ni jini, kumbe pale ukae? Akaniambia mimi sasa hivi narudi majini. Muda huu sio mzuri wa kukaa huku. Sasa nikamwambia kwa nini siku zote unaniambia naenda naenda? Akasema mimi siku zote mimi naenda sindagi mle ndani. Nikamuuliza kwa nini leo umenigia wazo? Akaniambia nitakwambia kesho, sasa hivi nawahi, hata nisinikute nyumbani hata nifokea. Nikamwambia basi kesho wahi mapema, mimi nitakusubiria hapa nyumbani. Akasema mimi kesho mimi nitakuja mapema nikueleze vitu vingine. Nikamwambia basi sawa. Akaondoka. Alivyoondoka mimi hata kazini kwanza nikaogopa kwenda siku hiyo. Bana hapa mimi nikaeleza tu ndugu zangu kwanza hiki kilichonikuta hiki. Ati nikuta, lakini yeye anaongea moyoni akaniambia ole wako usiseme kwa ndugu zako.
Alihisi kwa unachokiona, unachokihisi.
Nachokifanya moyoni moyoni akaniambia ole wako, nafsi yako naisikia huku.
Hapo hayupo, ina maana alikupigia simu, alikutumia message au yupo?
Hapa alinitumia message. Ole wako usiseme, mimi narudi nyumbani kesho saa 12:30 nakuja. Na usinitumie message basi nimeisha mwisho. Lakini natangaza mtoto cha kwanza nilikuwa naye simu, lakini baadaye nikaona simu hana, lakini na uchati tu kama kawaida. Nikatoka zangu pale nikasema mbona mimi siwezi kwanza huyu mtoto mbona simuelewelewi. Nilichofanya cha msingi nenda kuambia ndugu zangu, nikasema hata bwana iwe siwe, mwisho wa siku nitakuwa nakufa humu ndani afu sielewi kitu chochote.
Ukaenda kumwambia nani sasa?
Nikaenda kumwambia baba na mama. Nikamwambia bwana ndugu zangu mimi bwana mimi nina jini limenikaa mle ndani. Ndio maana mnaona mimi sasa hivi hata mambo yangu yananyooka, pesa hizo nikuja yani hapa nikija hata buku 5 buku 3 ajili ya jini.
Kwa hiyo uliwaambia kila kitu?
Niwaeleza ndugu zangu, wazazi wakaniambia Mtume mwanetu shapotea dunia hii. Wewe tayari, wewe karibuni utakufa. Hao majini si watu wazuri. Hao majini wanafanya hadi mtu kunyonya damu. Basi wale wazazi wakaniambia, mimi nikamwambia bwana, lakini yule mtoto bwana mimi naishi naye muda mwingi. Mbona je kunifanyia vitu kama hivyo? Akasema mwanangu ndio vitu ndio kwa mganga. Utolewe. Basi mimi nikakubali, nikamwambia basi bama poa tu nendeni na mnisaidie. Akaniambia sawa. Ila siku nitapanga twende. Nikamwambia sawa. Ile natoka tu nyumbani nasema message imeingia tende. Naangalia nikutana ananiambia kumbe uaminifu wako kumbe mdogo wewe. Nikamwambia kwa nini?
Akakutumia yeye message.
Akanitumia mwenyewe message. Akaniambia sasa umeenda kueleza nini wazazi wako? Nikamwambia mimi nimeenda kueleza kati vitu vizuri tumeongea. Akaniambia vitu gani hivyo? Nikamwambia wewe pata muda tu Tukae chini tuongee. Sio nianza kuniambia juu juu kama kifuu vile. Akaniambia umeniudhi sana leo. Kumbe wewe sio mwaminifu kwangu mimi. Nikamwambia mimi kwako wewe mwaminifu. Wewe njoo tu nyumbani tuongee. Akaniambia mimi nishafika nyumbani sasa hivi, wewe njoo. Nikamwambia basi mimi nipo njiani nakuja. Kweli bana. Nafika pale nakuta mtoto kanuna domo hilo. Namuuliza vipi mbona umenuna? Akaniambia kwa ajili gani umeenda kuambia wazazi wako maneno yangu nilokuambia.
Sasa ulikuwa tayari umeshamjua huyu ni kitu gani? Yaani sio kitu cha kawaida, kwa maana ya umegundua sasa huyu ni jini. Sasa haikukutia tena uoga hata namna unavyoongea naye, unavyokutana naye, ukimuona tena hivi?
Jini baba, jini linaogopesha, lakini yule jini mimi nilikuwa naliogopa lakini nampenda. Mtoto alikuwa anamuelewa, afu alikuwa na nini?
Hiyo kumpenda ni ilikuwa ni wewe au kuna namna yeye alikufanya ili umpende?
Mimi kuna vitu tunashangaa niko nampenda. Ilitokea nilivyoambiwa jini, siku ile nilikuwa simpenda lakini nashangaa baadaye nikawa nampenda tu. Na nilikuwa na kuna time kweli unanijia uoga na time na kwa kama maneno ya kishujaa vile. Sasa nilikuwa kama nimemmiliki vile, nikimwambia kitu anakuwa mpole.
Baada sasa ya kuwa mmekutana,
Nikamuuliza, nikamwambia sasa mama, hujaelewa wazazi wangu walikochongea. Akasema wewe mimi najua kitu chochote, tena wewe mtoto mdogo. Mimi nishakwambia wewe, kwani vitu vingapi naongeaga mimi nakusikiaga. Nikamwambia hujaelewa. Wazazi wangu wanasema mimi na wewe inabidi mimi nije kwenu nitambulike na uje kwetu utambulike tuoane.
ukamwambia hivyo?
Nikamwambia hivyo, akasema usiniongopee mimi. Kwa nini mimi mtoto mdogo? Na mimi mtoto mdogo? Nyie bana, nyie binadamu nyie. Hamna tafadhila. Hata msaidie nini mnakuwa hata mambo yenu yanakuwa hata haendi sawa. Nyie wenyewe mna. Nikamwambia hamna. Akaniambia ole wako. Ufanye vitu vibaya kinyume cha mimi, nilikuacha tu. Nione moyo wako utakuwaje. Mimi nikasema bwana mama wewe ndio unanifikiria vibaya. Akaondoka kwa hasira akayeyuka hivyo. Alivyoondoka pale mimi ndo kaja kama dunia sana ielewa vizuri, nikastuka kwanza. Sema mtoto nishamuuzi tena leo si nitakufa. Mimi nikasema humu ndani hata silali, sijui nikale nyumbani. Akaniambia, nikasikia sauti mle ndani, akasema ole wako uhame humu ndani kwako. Utakaa humu humu si ndo kwako. Basi mimi nikatulia, nimetulia. Nikakaa. Nilipokaa siku hiyo bwana, mzee na mama alinipigia simu, bwana leo tunabidi twende kwa mganga, nimempata mtaalamu mzuri, nimeulizia ulizia. Mimi nikasema basi sawa. Kweli tukaenda kwa yule mganga ule. Tulivyoenda mganga akaniambia bwana, masharti yake hapo ukaoge makaburini. Ule jini litoke. Mimi nikamwambia mganga, makaburini mimi siwezi. Kwa ajili jini ndio sehemu yote na kwenda mimi ananiona. Na vitu vyote ninachokifanya ananiweza, mimi siwezi. Akasema basi mimi leo utakaa na mimi mpaka jioni, afu tutaenda kuoga saa 6 usiku mchana. Nikamwambia saa 6 usiku ndo muda wake nzuri huo. Hata kwangu mimi mwenyewe nakuja saa 6 usiku, saa 10 naondoka. Akaniambia basi ama masharti hayo nini, chukua ukaoge maji njia panda saa 12 jioni. Nikamwambia basi mimi njia panda saa 12 jioni hiyo kidogo itakuwa nafuu. Akaniambia basi sawa. Akaniwekea dawa zake pale, sheti zake. Nashangaa nafika njiani mambo yote nimeyasahau, alinielekeza. Naona nitafukalani tu.
Aliyokuelekeza yule mtaalamu?
Mganga nimeshasahau, naona matafarani tu. Mimi nikarudi nyumbani, hata ile maji ya kwenda kuoga njia panda sijaenda, nikaona hata sielewi. Nikarudi zangu nyumbani nikatulia. Nilipotulia nikachoka, nikaenda kwa bi mkubwa, nikamwambia bi mkubwa, mimi sijakoga, nimejisahau na ile dawa sijatumia. Basi bi mkubwa akasema hii dawa itakuwa haifanyi kazi, inabidi tuende tu kwa yule mganga tukamuulize. Basi mimi leo kwa leo sina muda, taenda nini kesho. Mimi nikarudi zangu nyumbani, nilivyorudi zangu nyumbani nikamwona yule mtoto kweli kaja, akaniambia naelewa jana kilichokifanya nimeniudhi sana, yule mtu wako unanitegemea tayari duniani hayupo.
Yupi?
Yule mganga yule. Nikamwambia kwani hayupo kaenda wapi? Akaniambia yule mganga yule nishamuua mie. Yeye hawezi kutaribu sisi mahusiano yetu mimi na wewe. Nikamwambia bibi, mbona umefanya vitu vya ajabu tena, hiyo maneno mengine hayo kesi nyingine tena. Akaniambia bwana, mimi nishamuua.
Mimi nataka niishi na wewe, hakuna mtu yoyote mahusiano yetu kuingilia. Na ukinitisha tishia hivyo ndio watoto wako nitawaua vile, ni kuonesha advertise tu. Nani ataweza kufungua mahusiano yetu? Nikamwambia baby usifanye hivyo, usifikie kikomo cha kuua wazazi wangu. Kama mimi napendana mimi na wewe tunapendana. Akaniambia wewe umeniuzi na nakupa adhabu. Nikamwambia adhabu gani tena bibi? Akasema mimi nitakupa adhabu. Dunia utaiona chungwe. Sasa nikaenda kazini kule, niliwana na bosi tena na kwa sina. Bosi mtaote kufuka fuka hata ile 200 kuipata tena nikaona tabu sasa. Nenda kule hata ile madili yangu ninafanyaga nikakosa. Na wale nyumbani na bibi mkubwa na bibi mkubwa leo bwana hela hata sijapata. Leo madili yangu yote yanafeli. Anasema hizo nini? Nikamwambia na yule mganga yule alinipeleka yule tayari ashakufa. Ile jini akaniambia amekufa. Nikamwambia ndio, na sasa hivi hali yangu ilishakuwa tabu. Mama akasema basi usijali, tutaenda kwa mwingine. Nikamwambia basi sawa.
Taarifa za yule ambaye alifariki ambazo wewe sasa yule Mariamu alikupa hiyo taarifa kwamba yule kashamuua. Sasa hadi wazazi wako wanafikiria kwenda kwa mtaalamu mwingine, na maana wao walikuwa hawaogopi sasa? Au unataka kuniambia hizo taarifa kuwa yule aliye mganga aliyefariki kwamba Mariamu hakuhusika kumuua, ukuambia wazazi wako?
Mimi sikumwambia kama Mariamu waua, mimi nikamwambia yule mganga yule nilienda tena nikamficha yule mkubwa, nikamwambia nilienda tena nikakuta mganga amekufa. Kisa zile dawa sijatumia. Akasema ah, labda yule mganga naye kafa tu wakati wake. Akasema basi tutaenda kwa mganga mwingine. Mimi nikasema basi sawa. Kweli tukaenda kwa mganga mwingine. Mganga mwingine tumeenda, nikamweleza, akasema bwana wewe wote ukiavokuja hapa kuna mtu ashakuja kunifuata akaniambia wale hakuna niwasaidia. Maana nikiwasaidia nyie mimi nakufa. Nyie nendeni tu. Nataka hata tabu na nyie. Mimi nikabembeleza mganga nisaidie, mimi tabu naipata huko sio tabu hizo siala. Ukiniona mimi hadi washikaji zangu wananicheka wananiambia sasa hivi sieleweki eleweki. Akaniambia ah, basi mimi sitaweza kusaidia tu, nenda kwa mganga mwingine tu hapo mbele. Mama akaniambia basi sawa tuondoke. Tukaenda kwa mganga mwingine, mganga mwingine tukanitajia hela. Akanitajia hela akasema mimi nitasaidia. Mganga akaniambia wewe nenda tukalale. Chukua majani, kuna majani yao lenye alinigea, si majani gani yale, nikaenda kuweka chini ya uvungu wa kitanda, akasema huyu akija taaji. Kisikia harufu. Basi nilivyolala kwa ile yule jini bwana akanipa ile majani, ile jini likaja akasema kwa nini weka hiyo midawa yenu na familia ndani nikimbiza. Wewe hata ufanye kitu mimi huwezi kunikimbiza. Mimi nitakuja tu ninavyotaka muda wote. Mimi hapa kwa ajili kwangu. Mimi nikasema basi nisamee, kama umeona nisamee. Simba akasema kwa ajili mama yako alichofanya hiki na wazazi wako nitaonesha na wewe nitakufundisha adabu. Mimi kama basi nisamee, usifanye kitu chochote kwa ndugu zangu na wazazi wangu. Kwa sababu mimi hii lazima niwaoneshe. Kweli yule mtoto kaondoka Mariamu. Alivyoondoka kaenda kwa yule mganga yule. Mganga kweli kamuua. Alipomuua akanijia tena mara pili akasema yule mganga yenu alikusaidia mimi nishamuua.
Akamuua tena.
Akamuua akaniambia huyu wa pili huyu namuua. Sasa sijui nitaenda mpata wapi msaada. Kila ukienda kwa mganga yote atakukataeni. Na sasa hivi naenda kwa mama yako naenda kuiadhabu. Kweli ile alivyoondoka tu mimi nimepata homa hata sielewi homa imetokea wapi. Ila sasa mimi naondoka. Mimi nimepata homa pale ghafla. Kweli kule ameenda kule kwa bi mkubwa kule na mzee akaambia nyie naona kitu ninaitafuta nyie mnataka mfanye nini? Nyie mnataka mufe. Wazazi wangu wakaanza kuambia. Wazazi wakaanza kuogopa kwanza kile kitu kilikuja ghafla tu. Jap kama mtu anatokea tu.
Kwa wakaonana.
Wameonana ana wa ana. Akasema mimi wenyewe kwa nini najua chanzo gani waganga kufa? Mimi ndio nawaua. Sasa na nyie nataka niwaue au nataka nini? Wazazi wakaanza kuomba msamaha, tusamee, tusamee, sisi haturudii tena. Akasema basi mimi nimetaka niwaue, lakini kuwaua na wasamee, lakini nakupeni adhabu. Kila saa 12:30 nakugeni adhabu na kucheveni bakola. Na mwanenu yule anaumwa sasa hivi. Inabidi hata yule hata kwa maneno mganga hata akienda hospitali yoyote aponi. Mama kule anaanza kulia, nisamee mwanangu, msimfanye kitu chochote. Mtoto wangu ninamtegemea huyo. Akasema mimi yule mtoto wako sitamuua, lakini adhabu ndio nimpe na nyinyi nakupeni adhabu. Yule mganga yule mchawi yule akaondoka yule jini.
Mchawi?
Jini akaondoka, alipoondoka Mimi naumwa, mama na baba wakaja kwa lady ghetto. Walipokuja ghetto nikuta kweli naumwa. Hata homa sijui kitu gani nilichoumwa. Akasema wewe tukukupeleka hospitali hata uponi, ukienda kwa mganga hata uponi. Wewe umeambiwa tu hii adhabu, na sisi tumewezako tumepewa adhabu ya kuchapa bakola. Kweli kifika saa 12:30 yule jini anakuja. Tia bakola kweli, anatia bakola, anatia bakola mpenye mpaka siku 7.
Wiki.
Kila siku saa 12 tu mtoto anakuja. Tia bakola, tia bakola, tia bakola. Hadi ikafika wiki. Ikafika wiki mimi tena nafuatwa ile, na mimi nifika wiki nashangaa tukaja akasema vipi? Wazazi wako wametubu, wamesema tu wamekubali niishi na wewe, na wewe unasemaje?
Wazazi kweli waliongea na hicho kitu?
Alisema tumekuachieni nyie tu, mtajua nyie na wewe mmalizane. Sisi bibi mkubwa na mzee aliomba msamaha ile siku ya 7 alivyoachapa akamwambia mimi naondoka, mnasemaje?
Nani alisema hivyo?
Mtarudia tena tabia yenu mnalifanya na mtoto wenu? Akasema bibi mkubwa, bwana mimi nimesamee, nimesalenda. Mimi mtajua nyie wenyewe mapenzi yenu, mimi sitoingilia. Akaniambia watoto wako wamesema hivi na usikiliza wewe. Mimi nikamwambia mama wazazi wamesema mimi na wewe tuishi. Basi mimi nitaishi na wewe kwa moyo mmoja. Langu lako na langu langu. Akaniambia basi sawa. Akanisaidia kweli pale hapo akasema amka hapo. Nikaamka, nilipoamka nashangaa siumwi tena. Nikatoka naye mimi, akaniambia wewe nenda nyumbani kwako, mimi utanikuta nishafika. Wewe nenda. Mimi nikaaga pale nikasema jamani mimi naondoka zangu nyumbani. Akaniambia vipi tena kuumwa vipi? Nikamwambia mimi yule mtoto akaja akanishaniponesha. Akasema
Ulienda nyumbani kwa wazazi?
nilikuwa naishi kwa wazazi, ndiko ninaumwa, nikarudi tena kwa wazazi. Mzazi akaniambia, wakaanza kukanisha chini, akaniambia bwana sisi tumekuachia wenyewe, nitajua wenyewe mtaishi vipi. Sasa mimi lako lako na lako lako. Siwezi kuingilia vitu vyenu. Mahusiano yenu nyie, mahusiano yenu nyie sina basi tabu. Sisi tunachapa kwa watoto wadogo kwa ajili yako wewe. Waganga nakufa kwa ajili yako wewe. Wewe ishi naye tu kwa amani vizuri, kama nakujali, kama nakupenda, ishi naye vizuri tu kwa amani. Msigombane gombane. Mimi kama basi wazazi kama mmelizia basi sawa. Lakini nilisema tu mtoto mimi ananipenda, hawezi kunifanyia vitu vibaya. Kama mmelizia nyie basi sawa. Kweli nimerudi zangu nyumbani pale, akaanza kunipa masharti sasa. Mimi nataka tu swali swala 5. Usinywe pombe, usifanye kitu chochote, na sitaki nikuone umesimama na mwanamke yoyote kuanzia leo. Mimi nikamwambia basi sawa, mimi nimekubali vitu hivyo natekeleza. Kweli sasa Mungu sasa sumani kwanza yule mtoto kweli nikaanza swali saa 5. Sometimes hata saa nyingine kweli hata kwenda siendi, lakini na swali. Anafarijika.
Ulikaa hivyo sasa kwa muda gani unafanya hivyo vitu?
Nilifanya miaka mingi mpaka muda niacha kuniachia sasa, akaniambia sasa hivi nipo huru. Nikasema nipo huru vipi? Akaniambia mimi kesho narudi zangu nyumbani, muda wangu kuishi duniani umeisha. Nikamwambia mbona unaondoka mapema wakati mimi nishakuzoea tayari.
Yaani wewe ukamwambia ushamzoea?
Nikamwambia bwana nishakuzoea tayari. Kwanza nilikuwa sifanyi tabu. Chakula nakikuta tu ndani, hata nisitafute nitafute nakuta tu chakula muda wote. Maji unakuta tayari chooni, unaambia nenda chooni maji nishaeka. Na ndani kwanza kunanukia muda wote.
Alikupa mafanikio?
Mafanikio amenipa mengi sana.
Alikupa nini?
Nimejenga nyumba kwa wazazi, nimewajengea nyumba kwa matofali ya kuchoma. Nimepata mikorosho na mimi viwanja hadi sasa. Hadi ananiambia mimi naondoka tena, mimi nikaanza da. Nilipo anda lako bwana, nakaa peke yangu tena. Si mtihani huo.
Ina maana ulikuwa umemzoea kabisa.
Sababu nimekaa naye tena masharti yake nilivyo anatimiza nimemzoea.
Na ulikuwa unamuona kama wa kawaida, kama unavyomuona mtu mwingine.
Kama kawaida kuna mchana ile nikaenda zangu jobu na yeye ananiambia mimi naenda nyumbani kutembea. Jioni ukirudi na mimi narudi. Sisi tukaa ndani peke yangu. Na basi naambia wewe nenda. Nenda kwa ile jobu nikirudi namkuta.
Mlizaa watoto? Maana kesi nyingi za watu ambao tunakutana nao ambao walikuwa kwenye mahusiano na majini basi lazima wawe wamepata watoto. Nyinyi mlipata watoto wangapi?
Bahati mbaya si hatukuzaa hata mtoto mmoja.
Hamkupata mtoto?
Hata mtoto mmoja.
Kwa nini?
Hamna, sijui tu mwenyewe, labda Mungu tu hajapenda. Basi mimi akaniambia mimi naondoka kwetu, watoto muda wangu wa kuishi umeisha hapa mwishoni. Si naishi kwa mikataba kama hujui. Nikamwambia kwa ajili gani? Akasema mimi muda wangu umeisha, sasa hivi narudi zangu nyumbani kutumikia.
Nikamwambia da. Kwa hiyo unaondoka saa ngapi? Akaniambia kesho alfajiri tu mapema ninaondoka zangu. Nikamwambia basi sawa. Akaniambia mali hizi vingine nitakuachia na vingine nitaondoka navyo, vingine sio vya kwako. Nikamwambia basi sawa, naomba tu niachie tu vingine nitakumbukumbu. Akaniambia mimi sasa hivi nikiondoka tu, ruksa kitu chochote fanya, lakini pombe si mademu achana nayo mpaka nije siku yote nikuruhusu nikwambie bwana sasa hivi oa. Mimi nikasema basi sawa. Kweli saa 11 ile saa 9:30 ananiamsha, ananiambia bwana mimi ndo najiandaa kuondoka kwetu. Hutaniona tena lakini nitakuja tu mara moja nikipata muda. Basi nikamwambia basi sawa. Mimi nimeamua kuondoka mimi sawa, siwezi kukupinga. Akasema haya. Kweli saa 10 tu ile ananiambia bwana mimi naondoka, usinisindikize. Kweli alivyoondoka kwanza nikamwambia basi nenda salama na usisahau kunikumbuka mie huku. Akasema basi mimi sitakusahau. Pale moyoni nashukuru na da, bora nikae tu. Ya sababu mimi nishinda. Mambo mengi siyafanyi kwa ajili yake yeye.
Kwa hiyo aliondoka muda mrefu.
Aliondoka.
Mpaka leo uko huru yani, sababu sema sio atakuwa anarudi. Anarudi au toka kipindi hiko hajawahi kutokea?
Basi anakuja, hata anakuja kila siku. Siku akiamua kuja anakuja.
Ni kila siku au?
Siku moja moja anakuja, unasikia tu harufu yake ndani. Ukisikia tu harufu yake unajua kabisa huyu mtoto mama ameingia. Papu akiingia ananitabasamulia tu basi anasema kwa heri, mimi nawa nyumbani kuja kukuona tu. Naambia basi sawa. Basi sawa, anaondoka. Hata sasa hivi nachoongea yupo hapa kwa ajili ya harufu yake naisikia mimi tu. Hakuna hata mtu yoyote kuisikia pale bila mimi.
Yuko wapi sijakuelewa?
Yupo hapa hapa anafurahi tu. Kwa ajili sasa hivi nipo huru.
Acha utani bwana.
Akiamua kwa ajili sasa hivi kwa ajili akaniachia huru. Muda wote akitaka mwenyewe ashaniambia muda wote akitaka kuja anakuja. Kwa ajili hapa kwake mpaka niruhusu mimi nioe, yeye ndo ananiacha.